Mambo vipi? Karibu sana Bongo Fasta, na hii ni sehemu pekee unapata story pamoja na information za mastaa pamoja na vitu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Sasa wote tunafahamu au wachache wetu tunafahamu kwamba tamasha la Wasafi Festival hivi sasa ni tamasha ni moja limeingia kwenye listi ya matamasha makubwa sana East Africa. Ukizungumzia Tanzania ndo usiseme kabisa, lakini pia kwa nchi ambazo zimeweza kupita kama Kenya nao wanafahamu kwamba Wasafi Festival ni nini. Sasa kama tunavyofahamu kwamba mmoja kati ya watu waanzilishi wa Wasafi Festival ni mwenyewe Diamond Platnumz, na yeye ndo nahisi ni mkurugenzi au tuseme ndo anasimamia ana organize vitu mbalimbali kuhusiana na Wasafi Festival, au tuseme yeye ndo yuko kwenye sura ya mbele au kwenye front page ya Wasafi Festival. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kumtofautisha Diamond na Wasafi Festival. Sasa kupitia tamasha hilo hapo kuna mambo kadhaa ambayo Diamond hawezi kuja kuyasahau na imani hawezi kuja kuyasahau ambayo yaliambatana na tamasha hilo la Wasafi Festival, yani tangu kuanza kwake mpaka kumalizika kwake au mpaka yote yaliyotokea. Kuna mambo matatu ambayo mimi nimeona kabisa Diamond hawezi kuyasahau. Tukianza namba moja kabisa ni kuhusiana na issue iliyotokea Sumbawanga. Wote tunakumbuka kwamba Diamond alienda kuperform Sumbawanga, na kitu cha kwanza kilichotokea ni kwanza, siku ya kwanza mvua ilinyesha sana kiasi kwamba wakashindwa kufanya show na vitu kama hivyo, na ikabidi show hiyo imaliziwe kesho yake. Na Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweka video akiwa na wenzio wa Wasafi, wanasanii wake waliopo Wasafi Fest, waliopo kwenye lebo ya Wasafi. Rayvanny alikuwepo, Queen Darleen alikuwepo, na Lava Lava alikuwepo, na pia kaka yake Romy Jons pia walikuwepo. Wakawa wanashangilia wanasema leo hata ikinyesha mvua lazima show ifanyike. Lakini kitu ambacho kilitokea kwenye show ndio kikawa kikubwa zaidi ya kile kilichotokea jana yake, yani mvua kunyesha. Kwa hiyo kutokana na imani mbalimbali ambazo zinaendelea kuhusiana na Sumbawanga na masuala ya kishirikina na vitu kama hivyo, issue iliyomtokea Diamond ikaunganishwa na issue hiyo hapo. Diamond alipokuwa akiperform, aliperform kwa mizuka mikubwa sana, na alipokuwa akiperform baadaye walikuja wasanii wake Rayvanny pamoja na Lava Lava walikuja pale kwenye stage, naye wakajiunga naye kuendelea kuperform na vitu kama hivyo. Lakini kutokana na hali ambayo haikueleweka au ni kwa sababu ya kuruka sana au mizuka sana, ilitokea Diamond alivyoruka na kutua chini, stage ikadumbukia, yani akadondoka akadumbukia stejini kiasi kwamba kilimsababishia maumivu na michubuko mbalimbali. Na hapo hapo show iliyokuwa ikirushwa live kupitia Wasafi TV iliweza kukatwa, na baadaye Diamond akapelekwa hospitali. Na baadaye kidogo kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny aliweza kuandika kutokea nikiripoti kutoka hospitali, na hiyo ilitupa taarifa kwamba inawezekana wameshafika hospitali tayari kwenye masuala ya matibabu na vitu kama hivyo. Lakini baadaye kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz yeye mwenyewe aliweka video kwenye sehemu ya story ambapo alikuwa akionyesha kinachoendelea. Aliruka live kupitia hiyo Instagram story akiwa anaeleza, akiwa anaonyesha ni kitu gani kinaendelea. Na katika video hiyo hapo alikuwa akionekana akipatiwa matibabu, akisafishwa vidonda ambavyo alikuwa akionekana kama mtu ambaye anapata maumivu makali na vitu kama hivyo. Lakini pia Rayvanny alikuwa anaonyesha jinsi gani ambavyo alidondoka na sura na nguo yake ilichanika na vitu kama hivyo. Na baada ya hapo haikuishia hapo, watu mamia walikuwa nje wakisubiria kumuona Diamond imeendelea nini, wakitaka kujua afya yake inaendeleaje. Na hata alipotoka nje ya hospitali hiyo aliwakuta watu wakiwa nje wanamsubiria, na kulikuwa na usalama pale wa polisi na vitu kama hivyo, watu walikuwepo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo namba moja nahisi Diamond hawezi kuja kulisahau kupitia Wasafi Festival, kudondoka kwenye stage ya Sumbawanga. Na hata hivyo kesho yake yeye aliweza kuposti, aliweza kusema, alionyeshea mikono Sumbawanga kupitia ukurasa wake wa Instagram, na huo ni mujibu wa kwake Diamond mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana hilo ni swala ambalo liko remarkable sana kwenye maisha yake au kwenye kipindi chote cha Wasafi Festival. Namba mbili, kitu cha pili ambacho nahisi Diamond hawezi kuja kukisahau kupitia Wasafi Festival ni kuhusiana na Tanasha. Wote tunafahamu kwamba Diamond amepita kwenye mahusiano na watu wengi kadhaa na vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vikionekana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali ambavyo watu wanapata taarifa. Lakini baadaye na kutokana na kwamba alikuwa akitoka kimapenzi na watu mbalimbali, aliachana na Zari, wakaja na Hamisa Mobetto, na baadaye kuna msichana wa Kitanzania anaitwa Kim Nana alionekana akiball na Diamond, na baadaye haikueleweka mahusiano yameishia wapi. Lakini story ilikuja kukiki baada ya Diamond kutoka na mwanadada mtangazaji kutoka nchini Kenya ambaye anaitwa Tanasha Donna. Sasa Tanasha ameweza kuchukua headlines nyingi sana kutokana na kwamba kwao ni mtu anayefahamika, lakini pia na Tanzania ni mtu anayefahamika kutokana na Diamond ameweza kuboost, Tanasha amezidi kufahamika zaidi. Na wote tunafahamu kwamba hivi sasa mahusiano ya Diamond yamekuwa ni moja kati ya mahusiano yanayofuatiliwa sana, na mahusiano yake haya na Tanasha yameonekana ni mahusiano serious sana, kwa sababu hata ndugu zake wa Diamond walionekana kumridhia Tanasha, lakini pia walikuwa wakionekana maeneo mbalimbali. Tanasha alikuwa akimpokea Diamond anapokwenda Kenya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mahusiano fulani ambayo yaliteki headlines yakilinganishwa na yale ambayo yalikuwa ya Diamond pamoja na Wema, ambapo yalikuwa akihusisha kabisa kupandishana stejini, ya kutembea sehemu mbalimbali na vitu kama hivyo, na yale ya Zari, tofauti na mahusiano ambayo ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto ambao ilikuwa ni mara chache sana wanaonekana pamoja, au ya Kimnana ambapo ilikuwa ni kama rumors, lakini baadaye haikueleweka kitu gani serious kiliendelea. Kwa hiyo Tanasha ameonekana kuwa ni moja kati ya nyota ambazo zimekubaliwa sana Tanzania kutokana na kujihusisha kimapenzi na Diamond, na hata hivi karibuni Tanasha ameonekana kwenye video fulani akienda nyumbani kwa kina Diamond kutambulishwa kwa dada yake Diamond Esma Platnumz, na alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye anaogopa kuingia hivi na vitu kama hivyo, lakini Diamond aliamua kae pembeni akamwacha Tanasha yeye aweze kuingia ndani mle akajitambulisha au akasalimie kivyake bila kumsaidia kwa kitu chochote, na badala yake Diamond alikuwa akishoot tu. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tunahisi kwamba haya mahusiano ni serious sana, kwa sababu yameshahusisha ndugu na vitu kama hivyo, na Tanasha ameonekana ni mtu ambaye amemridhia Diamond na vitu kama hivyo, na mahusiano hayo yamekuwa yakiongelewa sana kwenye mitandao pamoja na East Africa, na ukizingatia Tanasha ni mwanadada mrembo lakini pia ni successful. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya couple kubwa sana ambazo zinaendelea kukua hapa Tanzania pamoja na East Africa nzima, na hichi ni kitu ambacho mimi nahisi pia Diamond hawezi kukisahau kutokana na kwamba baada ya kuachana na Zari hakuwepo kwenye mahusiano makubwa ambayo yako serious kama haya hapa, ambayo yalikuwa akihusisha kuwa open mbele za watu na ndugu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana Diamond akawa anakiweka kwenye kumbukumbu kitu hichi, kwa sababu Tanasha na Diamond wameonekana kulink sana kupitia hii Wasafi Festival. Tukitoka hapo twende kwenye kitu cha tatu ambacho nahisi pia Diamond hawezi kukisahau kuhusiana na Wasafi Festival, na hiki nahisi na hawezi kukisahau kabisa kwa sababu bado kinaendelea kumuaffect kwenye biashara yake ya muziki. Tukumbuke kwamba Wasafi Festival ilikuwa ni moja kati ya tamasha ambalo lilikuwa linazunguka Tanzania na baadaye likapigwa marufuku. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kupigwa marufuku kwa tamasha lake la Wasafi Festival kufanyika Tanzania, kufanyika kabisa, na baadaye baada ya kuomba msamaha waliweza kuachiliwa waweze kufanya nchi nyingine, ndio maana ikafanyika Kenya pale. Lakini kwa Tanzania bado tamasha hili halijaweza kuachiliwa kwamba liendelee kufanyika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kwamba Diamond akawa bado anaugulia au hawezi kusahau kwamba tamasha hili liliweza kupigwa marufuku kwenye kipindi ambacho alikuwa bado ana shows ambazo anatakiwa azifanye na lilikuwa bado liko kwenye peak. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinawezekana kilimuumiza sana Diamond, na hii ilitokana na kwamba show hiyo iliweza kufungiwa kwa hapa Tanzania kutokana na kwamba Diamond na mwenzie Rayvanny waliweza kukiuka masharti waliowekewa au waliweza kukiuka katazo ambalo walipewa na Baraza la Sanaa la Taifa la kuto kucheza wimbo au kuperform wimbo wa Mwanza ambao kwa mujibu wa BASATA walisema wimbo huu hapo hauna maadili na haufai kuweza kuchezwa au kuperformiwa sehemu mbalimbali za wazi. Kwa hiyo Diamond na mwenzie waliweza kuperform nyimbo hiyo mara kadhaa, na kitendo ambacho kiliweza kuchukuliwa na BASATA kama ni utovu wa nidhamu na dharau kwa mamlaka hiyo ambayo inasimamia mambo ya sanaa pamoja na wasanii hapa Tanzania. Kwa hiyo kutokana na kwamba BASATA wao pia ndo watoa vibali wa matamasha kama hayo, waliamua kumpiga marufuku Diamond kuperform wimbo huu hapo akiufungia kabisa, lakini kutokana na kwamba alikiuka masharti ambayo aliwekewa na mamlaka hiyo, waliamua kumfungia tamasha hilo kwa sababu nyimbo hiyo ilikuwa ikiperformiwa kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival, ambapo baadaye Diamond na Rayvanny waliweza kuomba msamaha kwa sababu walikuwa wanahitaji kuweza kuperform shows zaidi za Wasafi Festival na vitu kama hivyo, na baadaye kwa huruma za BASATA waliamua kuachiliwa kwamba waperform nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo show zote ambazo zilikuwa hazijafanyika nchini Tanzania zilikuwa zimeshakuwa cancelled kwa sababu tamasha hilo bado liko kwenye katazo. Kwa hiyo hizo nahisi hiyo ikamuaffect sana Diamond kwenye upande wa kibiashara, kwa sababu walikuwa washaanza matangazo ya show mbalimbali na walikuwa washaanza kufanya planning, inawezekana hata booking za maeneo ambayo wangeweza kufanyia show hiyo yalikuwa yameshafanyika na malipo yamefanyika. Kwa hiyo kukataza show hiyo hapo imeweza kumfanya Diamond aweze kupata hasara na management yake au Pamoja na waandaaji wazima wa Wasafi Festival. Kwa hiyo haya ni mambo matatu ambayo nahisi Bwana Chibu hawezi kuyasahau kuhusiana na kipindi kizima hichi au kuhusiana na festival hii ya Wasafi Festival, kwa sababu ndo mara ya kwanza imefanyika kwa mwaka huu 2018, lakini ndo mwaka huo huo imeweza kuleta mambo kama hayo hapo kuweza kuzuiliwa na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukumbuke kwamba haya ni mambo ambayo mimi nimeona binafsi. Kwa hiyo kwamba kuna mambo mengine unaweza ukatoa comment yako, lakini pia usisite kuweza kusubscribe channel hii hapa kwa sababu ni vitu muhimu sana unavipata. Lakini nashukuru sana kwa nyie ambao mna share video zangu, naona share zenu, naona jinsi gani mna share, nashukuru sana na tuendelee kusapotiana. So tukutane kwenye video nyingine.